Kama tulivyosema kwamba sisi Uzalendo Kwanza ni hakuna taasisi kubwa kama hii Tanzania. Ni ligurudumu likubwa mno ambalo lipo kwa ajili ya jamii, lipo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunawaunganisha vijana, lakini kuhakikisha kwamba sisi ndio walinzi wa nchi hii kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana leo tumeamua kwamba tulikuwa tuna hiki kipindi chote kilikuwa Nyerere Day. Katika Nyerere Day tumeona kuna vitu vingi mwalimu alikuwa anavifanya. Lakini pili, kama Uzalendo Kwanza tukasema kwamba turudishe nini kwa jamii ambayo kwa namna moja ama nyingine sisi kama wasanii hawa bado ni wateja wetu kwa kazi ambazo wanazinunua kiukweli. Lakini wengine wateja wetu hawa wapo mahospitalini, lakini wengine hawa ni wazazi tunapozungumzia. Sisi tukajiona kwamba turudi kwenye wodi ya kina mama, mama afya mama na mtoto. Umeshanielewa? The first time tulienda Tanga, tukaenda Iringa, tukaenda Mwananyamala, tukaenda Amana na sasa hivi tuko Kigamboni. Tulichokifanya hapa kuhakikisha kwamba tunakizi mahitaji. Umeshanielewa? Tunakizi mahitaji ambayo yanaweza kawa ni madogo lakini kwa mgonjwa ni makubwa. Unajua faraja ya mgonjwa sio fedha. Faraja ya mgonjwa hata neno zuri linaweza likamfariji na likamfanya mgonjwa ainuke. Taifa la Tanzania linajengwa na watu, wakiwemo hao wagonjwa. Wanategemewa sana kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Hawa ndio wapiga kura, hawa ndio walinzi wa usalama, hawa ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini leo wengine wamelala, leo wengine watoto wao wamezaliwa njiti, leo wengine wenyewe wamepoteza maisha kwa ajili ya watoto. Na nani kama mama? Kwa hiyo sisi kama wana uzalendo tumekuja kutoa vitu the almost 5 million kupitia ASAS. 5 million kupitia ASAS. Lakini kitu kingine tulichokifanya, tunapozungumzia 5 million tunazungumzia ni milioni 5 kupitia ASAS na kupitia sisi wanachama wa Uzalendo Kwanza. Umesha ambao wenyewe kwa wenyewe tumejumuika kujichanga kuhakikisha tunafikisha kwenye jamii vitu sahihi na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kazi ya kumsaidia rais kuondokana na umaskini sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya mimi na wewe mwananchi. Lazima tuhakikishe mimi na wewe mwananchi tunaisaidia serikali kuungana chetu kwa kipato kidogo ambacho tunakipata kuhakikisha kwamba tunaifikisha mbele jamii yetu. Jamii yetu inahitaji kusaidiana. Tukishikamana neno maskini litapotea na halitakuwepo maishani mwetu. Kwa hiyo tumeamua sisi wana uzalendo kuanza, na mimi nimeahidi kwamba mimi pamoja na wanachama wenzangu wa uzalendo na marafiki zangu wa hiari na ndugu jamaa na marafiki tumeonelea hapa na tumesema kwa nini tusijenge hata jengo moja ambalo litakuwa mfano wa kuigwa, jengo ambalo la uzalendo, iwe kliniki ya mama na mtoto. Kwa hiyo leo tumekuja kutoa vitu vya milioni 5, lakini nimeahidi na ahadi yangu haishagi, lazima nimalize kwamba siku moja ama tukishawasiliana vizuri na uongozi wa hapa tutajenga jengo moja ambalo litakuwa linaitwa jengo la Uzalendo Kwanza kwa ajili ya afya ya mama na mtoto.
Kiukweli kwa msaada tuliopata kwa kituo changu ni msaada mkubwa sana. Wanaweza kaona wametoa kitu kidogo, lakini kwetu sisi ni msaada mkubwa sana, kwa sababu utakuwa umesaidia sana katika kutoa huduma, kwa sababu tuko katika kuboresha huduma za afya Kigamboni kwa ujumla. Kwa maana hiyo, kwa hiki kilichofanyika, kiukweli sina mengi ya kusema, lakini ni msaada kwangu mkubwa mno. Ndio.
Katika hospitali hii changamoto kubwa hasa ni nini na iko upande gani?
Changamoto kubwa hasa kwa sababu kwa sasa ndio hospitali ambayo ina act kama hospitali ya wilaya kwa Kigamboni, japo hospitali ya wilaya inajengwa, lakini hii ndio ina act. Kwa hiyo wagonjwa wote wanaotoka manispaa ya Kigamboni tunawaona, wengine wanatoka mpaka nje ya Kigamboni. Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa hasa ni majengo, kwa sababu kama mlivyoona walipopita wodi ya wazazi, jengo sawa tunatoa hiyo huduma, lakini wamama wamelala wawili kwa sababu ya ufinyu wa jengo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana ambayo inatukabili.
Okay, tumesikia Steve Nyerere hapo na Uzalendo Kwanza kwa ujumla wameahidi kujenga jengo moja la mama na mtoto.
Ndio.
Wamesema watazungumza na nyinyi na watajiorganize waje kufanya hilo jambo. Hilo mmelipokeaje kama hospitali?
Yaani niseme tumelipokea, hatuna mikono minne, lakini tungesema kwa mikono minne, ila kwa mikono miwili kabisa. Na yani niseme kwa sisi tunalihitaji kwa uharaka mno. Kwa hiyo kama wamejitokeza kikundi kama hiki ambacho kinapenda kusogeza mbele huduma za afya na kufanya ziwe bora zaidi kwa walichokiamua, yani wameamua kitu ambacho ni cha umuhimu, na sisi niseme nitafikisha taarifa kwa mganga mkuu na mkurugenzi kujulisha hii habari, kwa sababu ni habari njema sana kwetu kwa Vijibweni hospitali. Atakuwa amesaidia sana serikali ya awamu ya 5.